Mkurugenzi, hongera kwa timu yako kutwaa ubingwa wa ligi daraja pili msimu wa 2019 2020.
Asante, napenda kumshukuru sana Mungu kwa mafanikio makubwa ambayo tumeyapata. Asante, asante sana, asante.
Umekuwepo hapa kituoni tangu siku ya kwanza bila shaka na mpaka mwisho.
Ndio, nimekuja na timu. Ndio.
Kwa nini ulikuwa hapa?
Nilikuwa hapa kwa sababu tuliazimia kwamba tunakwenda kuwa mabingwa wa ligi daraja la pili kwa timu yetu. Kwa hiyo tulizungumza na vijana na nikakubaliana nao kwamba nitakuwepo muda wote kwa ajili ya kuwatia moyo. Kwa hiyo nilikuwepo kwa ajili ya kuwatia moyo na kuwawezesha kupata haya mafanikio ambayo tulijiandaa kwa ajili ya kuyapata.
Nimezungumza na kocha, ameonekana kufurahia maandalizi ya timu, akikushukuru sana wewe na uongozi pamoja na makocha wenzake wa Fountain. Hii ni siri pekee ya mafanikio yenu au kuna jambo jingine?
Siri yetu kubwa ni kwamba tulikuwa na determination. Tumekuwa na dream, tumekuwa na ndoto kwa muda mrefu wa kuhakikisha kwamba tunatengeneza mpira wa vijana. Vijana waweze kucheza mpira. Tutafanyaje? Tukaweza kukutana na watu wengi ambao wana uzoefu katika mpira na tukazungumza nao na tukajifunza kutoka kwao, ndipo tulipoanza kutengeneza programu yetu. Kwa hiyo tulipoanza kutengeneza programu yetu ni kwa sababu tulikuwa na malengo ambayo yalikuwa yamewekwa vizuri. Hiyo imetusaidia kwa kiwango kikubwa. Lakini eneo lingine muhimu sana ni discipline. Discipline ilitokana kwanza na kupata watu muhimu na watu sahihi ambao waliingia katika programu yetu. Nazungumzia makocha, nazungumzia team managers na timu nzima ya viongozi. Tulipata watu sahihi na wote tukaelimishana, tukajua kwamba ni lengo gani ambalo tunalitaka. Tukapata vijana sahihi. Tuliwachukua vijana tukawapitisha kupitia semina, tukawaeleza mpira tunaotaka wacheze, tukawafundisha kwamba mpira hauchezwi peke yake uwanjani. Akili ni sehemu ya mpira. Kwa hiyo 50% of the time tunaitumia kwenye darasani kwa ajili ya kuwafundisha mpira na muda uliobaki tunawafundisha uwanjani. Kwa hiyo ikatusaidia kwa sehemu kubwa sana kupata mafanikio haya ambayo leo tunayaona yamefanikiwa, lakini kwa sababu tulijiandaa, tukajipanga na tumefanikiwa, tumepata mafanikio tuliyotaka.
Labda michuano tu kwa ujumla, kwa sababu ulikuwepo hapa, ilivyoandaliwa na ilivyoendeshwa, nini maoni yako wewe kama mkurugenzi wa Fountain Gate?
Mimi nichukue nafasi hii kuwapongeza sana TFF. Mashindano yamekuwa mazuri, mashindano yamekuwa na msisimko mkubwa. Sehemu viwanja vimekuwa ni vizuri. Kwa kweli uchezeshaji umekuwa mzuri, nipongeze sana ma referees. Karibu timu zote zilizokuwa zinaingia hapa zilikuwa na hofu kwamba pengine ma referees wanaweza kuwa sio watu sahihi, lakini kwa kweli siamini kama kuna timu yoyote ambayo italalamika kwamba uchezeshwaji haukuwa mzuri. Marefari wamekuwa very fair, maandalizi yamekuwa sahihi na tumeona promotion ya jinsi ambavyo mashindano haya yamekuwa promoted. Kwa hiyo kwa kweli niwapongeze sana TFF kwa jinsi walivyoandaa, na nafikiri atazidi kuleta msisimko na kufanya mashindano yawe mazuri zaidi siku zijazo.
Maoni yako sasa kuelekea msimu ujao wa ligi daraja la kwanza sasa.
Tumefanikiwa kuingia ligi daraja la kwanza. Tumetangaza vita nyingine. Kwa hiyo tunarudi, hizi sherehe zitaisha mara tu tukifika Dodoma. Na tushafika Dodoma tunaanza kujipanga kwa ajili ya maandalizi ya timu ya ligi daraja la kwanza. Lakini nataka nikuahidi hatutaibadilisha sana timu yetu. Makosa makubwa ambayo yamekuwa yakifanyika na timu nyingi, timu ikishapanda daraja basi wanabadilisha, wanafanya overhaul. Sisi hatutafanya overhaul. Tutaongezea kidogo pale ambapo panatakiwa kuongezea, tutawaingiza vijana kwa kuonyesha kwamba tunaenda kwenye mashindano magumu zaidi, na naamini tunaweza tukapata mafanikio makubwa. Target yetu ilikuwa mwaka 21 22 tuingie ligi kuu. Bado ipo pale pale na naamini Mungu atakuwa upande wetu na tutafanikiwa.